To my channel. And also press this bell icon.
Mtazamaji wa Sanga TV, uhali gani? Ni siku nyingine tena tumekutana kwenye Shabiki wa Siku, shabiki ambaye atazungumzia timu yake, ambaye atazungumza vitu vingi sana vinavyohusiana na timu yake, na pia atatupa mambo mengi yanayohusiana na yeye. Lakini leo tumefika maeneo ya uhasibu, ndio maarufu kama hivyo, ama uhamiaji eneo hili. Hapa panapatikana kampuni moja ya Howo ambayo iko hapa, inauza, inafanya kila kitu ambacho kinahusiana na magari aina ya Howo. Na hapa tuko na Dr. Howo ambaye ni shabiki wa Dar es Salaam Young Africans, wananchi. Yeye anasema ni shabiki kindakindaki, tutamsikia. Lakini pia ni mfanyabiashara mkubwa wa haya magari, ni mjasiriamali kwa ujumla wa Kitanzania. Dr. habari yako?
Salama kabisa.
Safi. Kwanza mnakwenda kucheza dhidi ya RC Belouizdad. Kwako wewe unadhani utakuwa mchezo wa namna gani?
Actually kwanza nikukaribishe, umesema nitakuwepo pale saa 1. Mimi baada ya kuongea na wewe hapa naenda uwanja wa Taifa. Kwa nitafika pale mapema. Actually si mchezo wa kuubeza. Tunacheza na timu kubwa, tunacheza na timu bora, tunacheza na timu nzuri. Lakini uzuri na ubora wake wa hiyo timu haufanani na Yanga. Yanga ni kubwa kuliko hiyo timu. Umenielewa? Kwa hiyo naenda nikiwa na matumaini makubwa, nikiwa naiamini timu yangu. Kikosi cha Yanga ni kikosi ambacho sijui ni mashabiki wengine, lakini ni kikosi ambacho yani ni sawa na jeshi. Unapolipeleka kwenye vita, sawa, wewe mwenye huu upande, sawa, tayari una hakika ya ushindi wa hiyo vita unayoenda kupigana. Mpira unadunda, nakubali, mpira unachezwa, lakini Yanga ina kikosi ambacho kimekamilika, hakina dosari yoyote. Imani yangu ni kubwa, niko pale mapema sana leo.
Mashabiki wa Yanga mnaonekana mna confidence sana, mnatembea kifua mbele. Unadhani ule msemo wa kwa Mkapa hatoki mtu ndio unawapa confidence kiasi hicho?
Hapana, sidhani, kwa sababu confidence sio unyumbani. Confidence ni ubora. Kwa hiyo kikosi cha Yanga ni kikosi bora kwa sisi mashabiki, hata kwa ambao sio mashabiki lakini hawataki tu kukubali, lakini tunajua mioyo yao inasemaje. Kwa hiyo kinachojenga confidence ni ubora wa timu yako unayoiona, sio nyumbani. Yanga hata iende popote, kwangu mimi, hata iende popote, nina imani na ninaweza kusimama na kuweka dhamana kwa timu yangu kulingana na ubora wake. Sasa nikija kuongezea na huu nyumbani, kweli hatoki mtu.
Kwa timu yako unavyoiona, unaiona wapi kwenye kundi lenu kuelekea kwenye michuano hii ya Champions League ukiwa mmebakiza mechi mbili, kwa maana mnayocheza leo na ile mechi ambayo mtacheza Misri?
Naweza kusema kitu kimoja. Siwezi kujiposition nafasi, lakini nikwambie tu neno moja, lile kundi sisi tunavuka.
Bana, lile kundi mnavuka. Leo ni Pacome Day, na kwa taarifa nilizozipata za kunyapia pia za ndani kabisa kwamba tukimaliza hapa bichi linaenda kukaa kichwani.
Natamani nitakutumia picha. Nitakutumia picha nikitoka, nitakutumia picha. Lazima, unajua mpira ni mchezo ambao unahitaji hamasa. Among vitu ambavyo Yanga wanafanikiwa sana ni uhamasishaji. Umenielewa? Ile kitu inatujenga ndani. Umenielewa? Kwa hiyo tuna copy. Kuna watu wanaweza kaona kama hawa vipi? Umenielewa? Hawaelewi, lakini kuna raha iko ndani yake mnapopata ile hamasa ya mpira ambayo inafanywa na kikosi kizima cha Yanga. Unajua mpira sio wale wanaocheza tu uwanjani. Management nzima inavyoendesha hivi vitu, mimi kutoka moyoni mwangu napongeza na nafurahi sana. Kwa hiyo bridge lipo.
Kabla hatujahamia kwenye magari sasa, zungumza na wananchi wenzio kuelekea siku ya leo.
Wananchi, mimi cha kuambia ni kitu kimoja. Tukisema Yanga ni timu yetu na ni timu ya wananchi, inapoenda tupo, iwe sio kwa kufika, lakini kwa nguvu moja. Hii mechi sio mechi ya kukosa kuangalia. Uliye jirani na taifa, twenzetu.
Bana, Dr. Howo anatuambia uliye jirani na taifa sogea, sogea kwa wananchi. Hii ni Shabiki wa Siku, na hapa tumemaliza interview yetu ya kujua mambo mengi yanayohusiana na mpira, na ametupa uchambuzi yakinifu kabisa, lakini twende tukaungane naye Atuoneshe kitu kingine cha ziada ambacho anaweza kukifanya na kitu kingine cha ziada ambacho huwa anakifanya kwenye maisha yake, ukiachana tu na kuwa shabiki wa Yanga. Ungana na mimi mtazamaji wa Sanga TV, kama nilivyokuambia, hapa ni Dr. Howo. Hawa ni wauzaji wa gari za aina ya Howo, na hapa tupo gari zinapopatikana, na hizi ndio gari ambazo wao wanaziuza kwa wateja wao mbalimbali, wako wahitaji, na tuko na dokta. Dokta, tumetoka kwenye gari zinakotibiwa, sasa hapa ndio tupo kwenye gari zinapouzwa. Kitu cha kwanza ambacho natamani kujua ni kitu gani ambacho mnakizingatia kwa wateja wenu wanapoagiza gari zenu?
Actually sisi kwanza nikwambie gari tunazoziuza sisi ni mpya kabisa. Ni mpya kabisa. Kwa hiyo tunachozingatia
Dokta, umetuambia hii gari iko hivi. Kwa macho yangu ya kibinadamu ninachokiona, lakini napewa taarifa kwamba hii inaweza kurudi kuwa nzima kabisa, hii gari ilivyo. Inawezekana? Hem, tuthibitishie.
ndio maana ya kazi yangu sasa. Huo udaktari wangu ndo wa kazi kama hizi. Kwa hiyo hii unavyoiona hapa leo umekuja hivi, nitakualika siku ikiwa iko tayari, alafu nitakwambia ile gari ulikuwa tunaizungumzia na kuiona ile siku ndio hii. Kwa hiyo hii inarudi, yani mpaka imefika hapa, hata mwenyewe aliyeileta naamini imefika kwa daktari na itarudi kwenye hali yake.
Mtazamaji, hayo ni mambo ya Dr. Howo. Anakuambia hakuwa daktari wa binadamu, hakuwa daktari wa nini, yeye ni daktari wa magari haya ya Howo. Na gari ni nyingi, lakini hizi gari ninavyoziona, lakini naambiwa zinaweza kurudi kwenye ubora wake ule ule na gari ikawa kama mpya kabisa. Na kuna gari nyingi, na yeye anaitwa Dr.
Tumejikita kwenye gari mpya kabisa. Gari mpya kabisa ukiichukua, maana yake lawama yote tunaibeba sisi. Na sisi tuna amani na kwa sababu tumekupa gari mpya. Na hizi gari kwa hakika zaidi, kitu ambacho tunajivunia sana na tuna hakika nacho ni ubora. Na ndio maana ukija hiyo gari ukiichukua mpya, kwanza nakupa warranty ya mwaka mmoja. Yaani warranty yangu ya mwaka mmoja itakava engine, gearbox, diff. Hivi vitu vyote vikipata injury ndani ya mwaka mimi nakubadilishia.
Ina maana hii ni kuonesha ni kiasi gani mnajiamini na kazi mnayofanya.
Vibaya sana. Kwa hiyo hilo ndo ambalo tunajivunia. Tunajivunia ubora wa kitu ambacho tunakifanya. Na ndio maana tukikupa tuna amani.
Kuna wateja wengi wanakuwa na mashaka kwamba nikienda kununua hivi kuna vitu nitakuta haviko sawa, nikienda kufanya hivi, yani watu wanakuwa kama hawana assurance na baadhi ya gari, hasa kwa watu wasiojua magari. Tupe assurance kwa wateja wako, wape assurance wateja wako wakija kununua gari aina ya Howo ambazo nyinyi mnaziuza, ni wanakuwa na usalama kiasi gani?
Okay, kuna kitu kimoja labda nilisahau kukwambia awali. Sisi ni authorized dealer wa Sinotruk. Hii gari inayoitwa Howo inazalishwa na kiwanda ambacho kinaitwa Sinotruk. Umenielewa? Kwa hiyo Sinotruk ndo wanaozalisha Howo. Sasa sisi ni authorized dealer wa Sinotruk Tanzania. Kwa hiyo tupo kwa niaba ya kiwanda. Umenielewa? Kwa hiyo ninapokupa kitu manake mimi ni muwakilishi wa kiwanda. Umenielewa? Kwa hiyo kwa sababu nimebeba hiyo dhamana, lolote ambalo nalifanya baya na uwa brand. Umenielewa? Kwa hiyo usimwangalie tu Dr. Howo peke yake, sawa? Lakini iko Sinotruk nyuma, tupo kwenye mwamvuli wa Sinotruk. Kwa hiyo sisi ni agents. Sijui umenielewa? Yeah.
Kitu kingine ambacho Watanzania nadhani watakuwa na maswali kama ninayojiuliza mimi, Howo ina tofauti gani na gari nyingine? Kwa nini ninunue Howo?
Chinese trucks ni nyingi, hasa zinazofanya kazi Tanzania na Afrika ni nyingi. Howo ina sababu mbili tu. Cha kwanza ni ustahimilivu. Gari za Kichina zikikaa mpya zote zinafanana. Ukizipa kazi zikiwa mpya zote zinafanana. Lakini ukizipa miezi 6, miezi 12 ndio utaiona tofauti yake. Kwa sifa ya kwanza ya Howo ni ustahimilivu kwenye mazingira yote.
Umenielewa? Sifa ya pili ya Howo, kwa nini ununue Howo? Ni kwa sababu ya availability ya spare parts. Ndio maana nilianzia kule nikakuonyesha, halafu nimekuja huku ili uelewe ninachokizungumza. Howo ni gari ambayo hauhitaji hata kuchomelea kitu. Kila kitu kipo. Umenielewa? Hauhitaji hata kufanya modification yoyote, kila kitu kipo. Sasa unapokuwa na gari, maana yake utahitaji tu spare parts. Na kwa sababu ukiwa una uhitaji wa spare parts zipo, hauteseki. Kwa hiyo availability ya spare parts kwa Howo ni kubwa, na ndio maana ni gari ambayo imefanya vizuri kuliko Chinese trucks zote Afrika.
Sasa baada ya haya yote kujua, swali langu la mwisho kwenye hii, nyinyi mnauza gari za Howo aina gani na aina gani? Kwa maana mimi nikiwa natoka nyumbani nataka trucks ya aina fulani, najua kabisa nakwenda Howo. Nikiwa nataka gari fulani nakwenda Howo. Nyinyi mnauza gari gani na za namna gani?
Yeah, okay. Howo wana magari mengi, yani model nyingi ambazo wanazizalisha. Kwa sababu sisi ni agent, tunauza model yeyote ya Howo. Whether tunayo kwenye stock au hatuna, tutakuletea. Lakini kama unahitaji Howo, unaona hapa hizi ni tippers, umenielewa? Unaona hizi ni tractor units za model zote. Kuna nyingine hizi wanaita new model, kuna old model, hizi new model kuna NX, kuna N7, kuna E, zote zipo, umenielewa? Na sio tu ambazo unaweza kuziona kwa macho. Kama ni product ya Howo yeyote ile, product ya Sinotruk yeyote ile, sisi tunaleta. Kwa hiyo huna haja hata ya kuhofia. Yaani unahitaji light truck zile kwa ajili ya usambazaji wa mizigo, gari ndogo ndogo zile, unahitaji Howo hizi kubwa kuanzia tani 3.5 mpaka 30.
Sasa kwa kumalizia kabisa, zungumza na Watanzania, zungumza na watu wa Afrika Mashariki, zungumza na Waafrika kwa ujumla.
Kama una ndoto ya kuwa transporter, kama hii iko sehemu ya maisha yako unawaza kuwa transporter, kwa sasa hivi hauwezi kukwepa kwenda kwenye Chinese trucks. Na ndio maana makampuni yote makubwa ya transportation sasa hivi yote yanaelekea kwenye Chinese trucks. Hilo la kwanza. La pili, utakapoenda kwenye Chinese trucks hauwezi kukwepa kutumia Howo. Ndio maana nimekwambia Howo ina sababu mbili zile nilieleza awali. Hizi ni sababu ambazo transporter yeyote yule, unajua pale kwa nini nasema kwa Dr. Howo? Ni kwa sababu ni kama hospitali. Hospitali wewe ukiumwa, kitu cha kwanza unahitaji huduma ya haraka. Ndio kitu cha kwanza, kwa sababu kukucheleweshea huduma kunaweza kuletea madhara makubwa zaidi. Kwa hiyo Howo ni gari ambayo huduma zake zinapatikana kwa haraka. Kuna baadhi ya gari ikiharibika hapa spare part inabidi uagize, usubirie isafiri na maji au na ndege ifike, umenielewa? Howo ni gari ambayo spare parts zote zipo. Sijui umenielewa? Kwa sasa pale napafananisha na hospitali ni kwa sababu tuna mpaka emergency. Unaona kuna gari zinaingia zinafanya service 15 minutes zinaondoka. Umenielewa? Kuna gari inaingia kwa sababu unajua transporters wanakimbizana na muda. Unapozungumzia biashara ya transportation, ili upate pesa, cha kwanza lazima uwe una manage vizuri muda. Umenielewa? Kwa hiyo gari imetoka hapa, sisi tuko jirani na bandari, ina vibali vyote vya kwenda kupakia, imepata hitilafu yoyote ile, kibali chako sawa, yani kinaweza kuwa affected na ukakosa hiyo deal kwa sababu ya hitilafu ndogo ya gari. Sasa tuko jirani na bandari, tuko jirani na sehemu nyingi ambazo kuna mizigo mikubwa ambayo inasafiri kwenda sehemu nyingi za nchi na nje za nchi. Umenielewa? Sasa tunatoa huduma za dharura popote ambapo gari inakuwepo. Ndio maana tunajifananisha na hospitali emergency wise. Umenielewa? Kwa hiyo Howo ni gari ambayo inaweza kutibiwa wakati wowote mahali popote kwa wakati. Spare parts. Unajua ni sawa na kuwa na hospitali unatibu wagonjwa lakini hauna dawa. Kwa hiyo hapa ndo sehemu ya dawa. Kwa hiyo hapa ndo tunapata spare parts zote za Howo. Actually hapa ndo nimespecialize kwenye Howo peke yake. Kwa hiyo hizi spare parts unazoziona hapa na kwenye containers nitakuonyesha ni za Howo. Howo ina parts zote. Howo ni gari ambayo hauhitaji kufanya modification ya spare yoyote ile ikikusumbua. Si moja tu, spare zote zipo hapa. Mnaweza mkatembea zaidi, tuendelee kutembea, lakini ukitembea utaona Nimegawanya kwa unajua gari na parts zake. Kuna engine parts, kuna gearbox parts, kuna diff, umenielewa, kuna vitu vya nje, umenielewa, vya muonekano wa nje, kuna electric things na vitu vya aina hiyo. Kwa hiyo nimegawanya kwa mtindo huo hapa ndani, na spare parts zote mpaka engine za Howo mimi ninazo hapa, umenielewa.
Engine, ina maana mtu akihitaji kuvua engine ya Howo aweke nyingine.
Anafunga mpya ipo kabisa, gearbox diff hizi hapa, unaona. Umeona kila kitu kipo, unaona hizi tube housing zote ziko hapa. Kwa hiyo actually kwa habari ya Howo tumekamilika sana sana sana. Unaweza ukaona kwa macho, sio.
Naam, mtazamaji wa Sanga TV, natumai umepata vitu vingi sana na umejifunza vitu vingi sana kuhusiana na gari aina ya Howo. Najua wewe mtazamaji wangu, kama utakuwa una uhitaji wa magari, sehemu ni moja tu ya kufika. Fika kwa Dr. Howo, unaweza ukapata gari bora kabisa za kisasa. Pia ukihitaji matibabu ya gari yako aina ya trucks yoyote ile, unaweza ukafika kwa Dr. Howo, anafanya hayo matibabu. Jambo ni moja tu, ni kusubscribe, kushare na kucomment ili wa kwanza kupata kila tunachokuwa tumekuwekea hapa. Pia kupita kwenye mitandao yetu ya kijamii kwa maana Instagram, Facebook na Twitter, jina ni moja tu, Sanga TV. Najua ulitamani kuendelea kuwa na mimi, lakini muda sio rafiki wa mwanadamu. Mimi ni kuacha.